Sisi Waislamu wakati wote yapaswa tufahamu na tuelewe na tuweze kujifunza kwa yale mambo yaliyopita nyuma. Leo Waislamu wa Pwani, Waislamu wa Kenya, tunazunguka tukilia sisi, lakini tunasahau haraka mambo yaliyopita mwaka jana, mwaka juzi na kadhalika. Leo sisi tunasema kuna sukari imekuja ya sumu, watu wanazungumza na kila pahali watu wanazungumza, lakini utakuta hakuna mikakati misikiti kuelezea watu wafanyeje, maimamu kuelezea watu wafanyeje, viongozi wa Kiislamu kuelezea watu wafanyeje. Watu wamenyamaza tu na haijulikani imefika kiwango gani sumu kama hizi, pengine hata ndani ya majumba yetu zimefika. Sisi ni mahodari kuzungumza marudioni peke yake, na si uhodari ule. Uhodari ni kuwa na vitendo. Tukaeni chini tuangalie sumu hizi zitamaliza jamii zetu, si kitu kama kimekuja by accident. Na ikiwa hii imegunduliwa, kuna sukari ngapi hazikugunduliwa, kuna michele mingapi haikugunduliwa, kuna kadha wa kadha wa kadha. Na isitoshe, leo katika jimbo hili la Pwani kuna project kadha wa kadha ambazo kwamba zipo, na sisi kama Waislamu, sisi kama watu wa Pwani, we don't benefit from that, lakini utakuta tumenyamaza kimya. Mahodari kuzungumza kwenye marodio, mahodari kushambuliana kwenye marodio. Misikiti ina majukumu ya kuelekeza watu namna gani tutafanya. Mimi nitapa mfano mmoja. Juzi Lamu, ati kulikuwa na maandamano, watu wanapiga maandamano, wanasema tutaka maendeleo, tutaka maendeleo, tutaka maendeleo. Jiulizeni nyinyi Waislamu wa Pwani, kwani sisi hatuna projects hapa? Tuna project nyingi sana. Kuna poti ya Pwani iko hapa Mombasa, wacha hiyo ya Lamu ambapo kwamba watu wanapanga. Ikiwa hii tulionao Mombasa hapa, hakuna mtu mmoja ambaye tuweza kujifakhiri ukasema huyu ni mtu wetu, regardless of his or her religion. Hakuna. Wote ni watu ambao kwamba si kutoka katika sehemu kama hii. Sisi Waislamu, hii misikiti kazi yake si kuswaliwa peke yake, kazi yake ni ku bring awareness to the community. Angalia project ya nini? Ya port. Project ya port ya Lamu itafunguliwa, wallahi there shall be no any difference. Angalia titanium, ni Wadigo wangapi wamepata kazi pale, ni wanafunzi wangapi wa Kidigo wamepewa scholarship, ni mashamba mangapi watu wamelipwa, na kadha na kadha na kadha. Angalia feri, nani anafanya kazi? Mimi kila nikivuka pale huchukua risiti, majina ya kwenye risiti wanaosafu watu wote si watu wetu. Jamani, misikiti kazi yake ni to bring awareness into the community, to see our rights as Muslims in this region. Sasa watu kufanya maandamano baada ya kupaa vielfu viwili vitatu, tunataka maendeleo. Yes, we need development, we need development. Lakini hebu tusomeni leo, Lapset inakuja, port inakuja, airport inakuja international, watu wameshajiandaa. Now the problem with Muslims, we are too much in talking but we don't implement, neither do we think. Vijana wasiokuwa wetu wameshapelekwa kujiandaa na poti ya Lamu. Jiulizeni, misikiti tumefanya nini sisi? Kushambuliana sisi kwa sisi tu hapa. Watu tayari wameshatengenezwa. Anayesema anataka maendeleo muulize, do you have the manpower? Wako watu tayari, vijana wameshatolewa, wameenda kutrainiwa marine studies, kujiandaa kuchukua poti. Kutakuwa na project kubwa kubwa sana Lamu kule, kubwa sana. Kuna project ya airport itakuja, Lapset ni kubwa sana, kuna railway itakuja, kuna pipeline itakuja. This need manpower. The manpower will never come except from these mosques. Kwa hivyo misikiti ina majukumu jamani, misikiti ina majukumu makubwa. Miongoni mwa majukumu ni kuwafundisha watu kwamba jamani, let us learn from our history. We have our port here, nobody is there to represent it. We have our ferry here, nobody is there. We have titanium in Digole, nobody is benefiting. Na kesho Lamu zitafunguliwa na watakuja watu. Our culture will be affected, our religion will be affected, our community will be affected, our language will be affected, and mention, mention, mention. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, lengo ya kalima hii, nataka tuigeuze hii misikiti isiwe ni misikiti ya kutia fitna, Na mizozo na balaa, iwe ni misikiti ya kuleta mwamko, at least vijana wetu nao watoke kule mapangoni kwenye mabangi na mirungi, waamke wapate nafasi za kazi. Lakini haya hayawezi kuja bila ya watu kujiandaa, kama vile ambavyo wengine wamejiandaa na watu watakuja kuchukua kazi. We don't have manpower. We don't have knowledgeable people. Vijana wetu walioko barazani, huwezi kuandikwa kazi kama huna degree wewe. Huwezi kuandikwa kazi kama huna usomi wewe. Ati watu wanasema ili watoto wetu walioko barabarani na vitotoroni hawachukuliwi kufanya kazi, watachukuliwa watu waliosoma. Kwa hivyo jamani, tujue kwamba maendeleo twataka, lakini tutayafikia vipi? Wake up the Muslims in the coast.